Karibu tena mpenzi mtazamaji, makala Zilizala Viwanjani. Nilikwambia kama huna jezi unatoka eneo hili, maanake angalia tushabadilisha mambo. Kwa hivyo Caleb Kibet ako kule pembeni, hata nimemwacha kule. Endelea kufagia Caleb Kibet, endelea kufagia mpaka ile siku utapata jezi eh. Endelea kufagia. Naam, ni mambo ambayo tunafanya hapa Zilizala Viwanjani, usio na maswaibu wangu kutoka DSTV, na nilikueleza hapo awali katika utangulizi wangu mpenzi mtazamaji kwamba hawa DSTV kando na kwamba wana uhusiano pamoja, wana ndoa, ile ndoa wameninong'onezea pale pembeni, wameninong'onezea pale pembeni kwamba hakutakuwa na talaka, yani watakuwa wanakuletea kila msimu ligi kuu barani Ulaya. Nazungumzia ligi kuu ya Uingereza, na asiyependa ligi kuu ya Uingereza jamani, akina Mo Salah, unaona, yani nani asipenda ligi kuu ya Uingereza? Haya, kuna ligi ile ya kina ligi ya kina Yamal, ligi ya Hispania, La Liga, ligi ambayo yani inapendwa sana mpaka Marcus Rashford akaamua atoke ligi kuu ya Uingereza akaenda mpaka ligi ya Hispania anachezea Barcelona. Nani asingependa ligi kama hiyo? Haya, angalia ligi ya Italia. Alafu wewe hata usiende mbali, oh, sijui connection utafuta tafuta sijui nini, picha zinaganda ganda, mambo buffering nini. Bro, sister, wewe angalia DSTV tu, mambo tu mubashara tuko tu hapa. Alafu kama uko kwa matatu stream live bana, stream live tunafuatilia fuatilia. Lakini angalia, mbona niseme mengi na wadau wenyewe wako hapa. Kwa hivyo niwakaribishe ndugu zangu, rafiki zangu. Shafi, mambo vipi?
Fiti sana, fiti sana.
Lakini bro, sasa wewe ungeniambia nivae jezi la Man U angalau la away. Sasa wewe sote tunakaa
Hii ni uniform mwana, hii ni uniform. Ai, nothing beats this.
Ai, yaani ukivaa unajihisi tayari bro, na unaongea na
Ai. Hata utoki kwa njia.
Sian, unajua tu wa Man U hapa hapa na walimaliza namba 15.
Imagine.
Last season mlikuwa mnaenda kwa relegated bana.
Tulikuwa tunawapea wengine chance.
Chance gani?
Ile kitu tumepiga, tumepiga, tumeshinda. Si hata tumeachia Arsenal mara tatu mfululizo bado.
Arsenal lakini watatumaliza bana. Kelele. Ai. Anyway, Shafi, wewe ni nani wale wasiokujua, unafanya nini haswa? Unajua pia at least watu wajue unafanya nini, si ndio?
Okay, mimi naitwa Shafi Muriuki, nafanyanga graphic design na pia mimi ni sports analyst. Yeah, pale DSTV. Yeah, that's what I do.
Haya. Alafu haipo peke yake, ako na mrembo Sian. Sian, vipi? Ulianza kupenda Liverpool lini eh?
Hii tu ni look. It just looks good on me, so I decided let me wear this today.
Sian, wacha nianze na wewe pengine kwa watazamaji wetu, kwa subscribers wetu wa DSTV, watarajie nini this season pengine kutoka kwenu?
So this season, we have a Kiswahili commentary. So normally before we used to have a lot of English, but this time round, exactly, sasa we've catered for you guys.
Mlikuwa mnatatiza sisi watu wa pwani.
So tuko na a bit of Swahili. Hiyo Swahili yenye siwezi ongea fluently, tuko nayo. Yeah. So that caters for the people who kept on asking us if we can consider them for the guys now who in Mashinani and the guys who are not really fluent in English. So we have that. Then in terms of the league, same old, same old. So all the 380 games, we have it on the platform. And in addition to that, tuko na ile DStv stream. Hiyo yenye umetoka kusema. Not linked to decoder. So uhitaji decoder.
Hebu si tueleze kidogo kuhusu hiyo stream. Maanake Caleb Kibet kila saa kwa matatu nini wajua tena nini, yaani unaweza ukaiwatch anywhere yani, si ndio?
Yeah, anywhere, anytime. Not linked to the decoder.
Okay.
So unaona customer wa decoder bado anapata hiyo app. Hiyo ni kama added value kwao.
Okay.
Then kuna kama wewe na mimi unaingia pale kwa download the app store, una download your app.
Unajua endelea tu tukifanya mambo, unajua tusiandike kwa mate na wino tunao bana, bundles tunazo.
Yeah. Yes. Then you
Sasa unaenda kwa Play Store.
Exactly. Kwa Play Store una download DStv stream.
DSTV stream.
Yes.
Okay, tuendelee tu DSTV stream.
Exactly. Yeah, so uta put in your details, your email, mobile number.
Sini hii hapa DSTV stream install.
Yes, install. So install, utapeana details zako, the email and mobile number. Then now you select the package that you want to, yeah.
Maanake nilikuwa nataka kuuliza Sian, packages ni zile zile ama?
So packages ni zile zile. Kuna premium, compact plus, compact, access and family. But for football, compact is the one, yeah, that you can watch majority of these games. So yeah, so it goes for 4,200. Hiyo unaipata hapo.
Hata ile wakati there's a bit of rain, hauna interference.
Manake watu wengi sana picha zinaganda.
Yes. Exactly.
Sasa
So that one also you can download on your smart TV. So laptop, tablet. Yeah. Then you get now for the tablet and the phone, you can watch it anywhere, anytime. Yeah.
Shafi, mbona mkaamua, najua pia Siano unaweza ukachangia hili, mbona mkaamua mchukue hizi ligi kubwa kubwa, mbona msiende ligi za Asia, pengine ligi ya India, ligi ya Pakistan?
Yes. Actually,
Na nikuuliza tu.
for the first time this season, the GOAT is back on DSTV. Tuko na Saudi League this season. So anyone wala watu wa CR7 kama mimi, Saudi League is on DSTV this season.
Na watu wengi, wachezaji wengi by the way wanaenda Saudi League, eh?
Yeah. Lakini bado tuko na other leagues ndogo kama LDVs, tuko na ile ya the Turkish League kwenye kina Osimhen wako.
Yes.
Tuko na ligi mingi, ni vile tu watu wengi wamezoea kuona Premier League, Champions League, lakini ligi pale ni
Bro, watu wanapenda EPL bana na La Liga na Serie A.
lakini ligi pale hivi league competitions zenye ziko DSTV ni zaidi ya 10. Yeah.
Ndio maana kuna kuuliza hizi ligi zingine pengine watu bado zipo, sio? Kwa hivyo wasifikirie pengine ati ni EPL na La Liga na Serie A peke yake.
Ligi ziko mingi. Ukienda La Liga, uende Premier League, uende the Italian one, Serie A, yeah, the
Serie A.
Syria, yeah.
Turkish one, the French, the LDVs ni uko kwa kina PSV.
Eredivisie ni ya Uholanzi.
Yes, thank you, thank you very much. And now the Turkish League, and now the Saudi League. Yeah.
Wajua si na mimi nakuibia siri. Hao Wakenya wanapenda sana kupatiwa patiwa, unajua tena ma goodies nini nini.
Yes.
Sijui kuna ma activations ama ni vipi bwana ni
Wacha kwanza niseme nimekuja na mazawadi. So hapa tutapewa watu jerseys na mipira. So ask them the questions, the one for football. Tumesema leo mimi nimekuja tu for luku. Nyinyi ulizeni zile maswali zile unajua.
Haya.
And then we'll award, yeah.
Angalia Shafi, hebu apate swali. Swali top of mind. Alafu sisi tucheze kama sisi.
Okay, nitauliza kenye imeniuma sana hii season. Game ya Manchester na Arsenali, nani alifunga na ilikuwa dakika ngapi? Ile game ya last week ya Man U Arsenali, nani alifunga dakika ngapi?
Game ya mchuano huo ulikuwa ni mchuano wa ufunguzi, mchuano wa staftahi, mchuano kionja kinywa, ligi kuu ya Uingereza, mchuano babu kubwa, mchuano kati ya Arsenal na Manchester United ulichezwa katika uga wa Old Trafford. Matokeo yalikuwa vipi na nani alifunga dakika ya ngapi? Sema nasi, tupo katika mitandao ya kijamii @HassanJuma Davis Mberia. Bro, uko kwa Twitter, X nini hizi?
Kila mahali Shafi Muriuki.
Shafi Muriuki, Shafi Sian?
We work with Shafis. Siko Twitter.
Ah, sawa. Unasikia? Si anasema Shafi ndio mkono, mtu wangu wa mkono. Ah, sema nasi bwana, tuma ujumbe alafu mimi sisi kazi yangu itakuwa rahisi kuwazawadia tu, au sio? Kwa hivyo sema nasi matokeo yalikuwa vipi, alafu sisi itakuwa rahisi rahisi tu kukuzawadia. Sian, kando na mpira pengine pale nyumbani upate labda familia, kuna products zote pengine za familia?
Exactly. Because bouquet zetu ni variety. So beyond compact kuna zile nimesema access na family.
Naam.
Yeah, ziko na hizo cartoons. Na kwanza saizi vile watoto wako home.
Naam, wako likizo.
Yeah. Na pia unajua content yetu hizo za cartoons na hizo kids content ziko already curated, ziko family friendly. Unajua nikisema family friendly because there's some platform will go on wako na very kids friendly content, yeah.
Manake uko kazini, umewacha watoto nyumbani.
Yes. Yes.
Alafu wajua sasa hao ndio wana control remote, eh?
Sasa tuko na hiyo parental control. Yeah, unaweza ilock to channel yenye unataka watoto wa watch. Because pia umeacha pale home with the helpers and the like, so wataingia kwa other platforms hapo. So our content and that the remote, you can actually do the parental control guide. Then we also have movies. Hiyo ni hizo the other bouquets like premium and also compact plus. Kuna curated movies hapo. Kuna the discovery, the documentaries, yani beyond football. Because watu pale wanatujua about football, but hapana, tuko na more, tuko na local content, the Lulu, the new shows that we have launched like Lulu, tuko na Kware, yeah. So watu waingia pale Maisha Magic Plus, Maisha Magic East. Maisha Magic East iko na older shows where you can just catch up on the older shows that we've been airing. Maisha Magic Plus niko na the latest, where you can watch now the new local production that we do.
Na mki interact na pengine audience yenu, wanazungumziaje kuhusiana na hizi products zenu pengine?
So yeah, but there kuna feedback.
Kwa sababu lazima kuna feedback, si ndio?
So I'll say also feedback ni positive.
Ni positive ama ni vipi? Chef.
Shafi, because Shafi, niko na watu hapa pia wangu wanaweza nisupport hapo wa social media, because we get that feedback on.
Shafi funguka bana.
Unaona vile umesema watu wanadhani tuko tu na PL and the like, they don't know about this other variety of the other leagues that we have, and it's because they continuously keep on asking, mtaonesha, mtaonesha.
Naam.
So I'm here to say we have other leagues beyond the kawaida that guys ask about, the PL, the Serie A, and La Liga. Then in terms of content, we have the local shows that I have mentioned, because we empower our local producers. We usually say we like sort of provide work and we polish talent and we grow talent. Because unaona hiyo local production haifanywi na mtu wote isipokuwa local people here. Yeah. So talent ya hapa Kenya, watu wetu, hao ndo tunawagrow. Si vitu international and the like, because pia tuko na international shows from the Mnet, the HBO and the like that we buy that are already available on the platform. So yeah, beyond that, beyond football, we have these other shows, yeah.
Tunazungumza mambo ya football, Shafi, kabla tuendelee.
Naam.
Mwelekezi wangu Okeli, tuangalie mechi za weekend za EPL kwa haraka haraka, nipitie tu nani atakutana nani, maanake Shafi huyu ni analyst pia, namjua jua pembeni pembeni huko bana. Naam, michuano hii babu kubwa ya weekend, West Ham United katika uga wa London, au sio?
Okay.
Dhidi ya Chelsea.
Pale London Derby, West Ham lost their first game, walipigwa game yao ya kwanza na Sunderland 3-0.
Sunderland 3-0.
So I think hii ni chance yao at least ya kuregain.
Na pia Chelsea wakufanya vizuri sana, walitoka 0-0 bwana na Crystal Palace.
Lakini ile hata walishinda tu kicontroversy. Ile free kick ya Eze ilitolewaje lakini. Anyway, so pale nasema West Ham ama sana sana West Ham watashinda, at least warudishe confidence ya their home fans because hii ni game ya kwanza ya home.
Ufanyika bwana. Man City na Tottenham
Hiyo always inakuanga a blockbuster, so nitasema maybe 2-2.
kutoka na mabao.
Yeah, ile inakuanga blockbuster always.
Nani atashinda lakini unahisi ama itakuwa sare?
I think kwa sasa hivi Man City are stronger team kuwaliko lakini. Yeah, and their last game walishinda 4-0. It was a very dominant performance. So Tottenham wako sawa, maybe watafunga mabao mawili lakini bado watapigwa maybe 4-2. Yeah.
Unaona pale DStv pia kuna analyst bana, au sio eh? Ah, au sio? FC Bournemouth dhidi ya Wolves.
Bournemouth wameuza most of their first team. Semenyo did well in the game against Liverpool last week, but hiyo I think itaenda sare.
Itaenda sare.
Yeah.
Brentford dhidi ya Aston Villa.
Aston Villa waliweza kuhold Newcastle draw akiwa na red card from the first half, so I'll go for Aston Villa.
Burnley dhidi ya Sunderland. Au Burnley hao watashushwa daraja mwisho wa msimu.
Ai, pale na Sunderland. Kama uliona performance yao ya West Ham, yeah, pale na Sunderland pia mimi.
Sunderland wanashinda. Alafu wamesajili wachezaji wazuri sana msimu huu.
Yeah.
Si ndio? Wako na players wazuri sana this season.
Walitoka championship wakiwa na budget.
Wamesign wachezaji walikuwa na budget.
Yeah, they were.
DStv anasema wako na budget, kwa hivyo usijali bana, hizi majezi hizi ni zako. Tuendelee mbele.
Sasa now that we are here, see this prediction, we're gonna post it on our pages.
Yes,
Ambia watu waende pale wa predict, watapewa kitu.
Unasikia mpenzi mtazamaji?
DSTV Kenya, DSTV_Kenya.
DStv_Kenya. Wewe tupatie prediction yako alafu tueleze. Ngoja. Mta reach out vipi? Maanake
Naona kwa hiyo page tutapost this the teams and the like that. People come hapo chini waseme predictions zao. Tutachagua top two of the correct prediction after game imerun. Reach out to them and tell them wapitie hapo kwa ofisi wachukue zawadi.
So mtu ana predict game moja ama game zote 10?
Yeah, game moja. No, game moja. Game moja, game moja.
Game moja tu.
Correct score ama tukusema tu mshindi?
Correct score.
Okay.
Correct score.
Yeah. So after the game happens is when now we come and say.
Like Sianu nanibamba. Tuendelee mechi za weekend bana. Weekend bana, tupatie games ndio angalau watu washinde bana. Unasikia una select moja alafu wewe Arsenal Leeds. Chagua hii Arsenal Leeds, watashindwa na Leeds bana. Hii Arsenal bro. Unasemaje hii Arsenal Leeds?
Mimi ni hater wa Arsenali. Watu unajua tu iko kutoka kwa damu. Hakuna vile. Mi Arsenali hata wacheza na Arsenali team B. Na support team B. So hapo sita predict hapo. Next.
Sian.
Wacha mimi ni predict. Arsenal watashinda 3-0.
Ngapi? Arsenal gani?
Hii moja.
Oh, umesikia wapi?
Umesikia na mimi leo.
Crystal Palace dhidi ya Nottingham Forest.
Crystal Palace I think sababu ya hizo politics zenye zinaendelea za kina Eze na nini hapo tena for Nottingham. I think wako sahi wako more stable in ground na in house, yeah.
Everton na Brighton.
Everton walipigwa, so tena na Everton.
Fulham na the biggest team in the world and some parts of heaven.
Ai, wewe sasa.
0.
Sian. Hebu burst the bubble. Fulham na Manchester United.
1-0. So yeah.
1-0.
For Fulham.
Shafi, by the way, sitakuuliza chochote kuhusu hii game.
Nyi mmekuwa
Hii yake hata ni kuhate. Hii yake tu ni ya chuki sababu.
Shafi, I'm not even asking you. Wewe kwanza hata sikuulizi. Wewe hebu ongea kuhusu Newcastle United na Liverpool. Hii siwezi kuuliza because I know the answer.
Okay, as of now I think kwanza hii game itakuwa na a lot of tension. Sababu ya history hii ya saga ya Isak.
Hii ya Newcastle and Leicester because Isak, Alexander Isak.
Yeah. I'm sure Newcastle fans na players wataenda hapo wakitry kuprove a point. So for this one mimi nitasema draw. Just because of one home advantage. Huko hivyo Magpies, King Power Stadium haikuwa, si King Power Stadium, inaitwa St James Park.
St James.
So, yes. Wakienda huko hiyo game itakuwa na lot of tension sababu ya unajua home base yao ni the same na ya Liverpool, and then hiyo tension ya Isak, the whole transfer saga, so I think
Na unaona pia tension na Alexander Isak, that girl kwa aende kitambo, lakini ameachwa because angeenda angecheza against So kulikuwa na that.
Yeah.
Anyway, tuende katika ligi ya Uhispania, maanake DStv pia wapo mbashara na ligi ile ya La Liga, ligi ya Uhispania. Kwa haraka haraka tu hii nitapita pitia. Real Betis watakuwa kwao nyumbani dhidi ya Deportivo Alaves. Real Mallorca wataalika Celta de Vigo. Atletico Madrid, msimu wa ufunguzi Atletico Madrid walipoteza, wapo kwao Kiamboni dhidi ya Elche. Levante dhidi ya Vigogo, jina kubwa FC Barcelona. Osasuna dhidi ya Valencia. Tuende mbele, michuano hii ni michuano ya wikendi. Villarreal dhidi ya Girona, Real Sociedad dhidi ya Espanyol, Real Oviedo, hii ni nguvu mpya msimu huu, dhidi ya Real Madrid, Atletico Bilbao dhidi ya Rayo Vallecano, Sevilla dhidi ya Getafe. Tuende katika ligi ya Italia, Serie A, ligi ya Italia Serie A. Hii ni ligi ya Ujerumani. Ligi ya Italia ipo moja, mbili, tatu. Haya. Kando na hizi goodies, pengine Sian, ukiangalia products zenu ni nzuri, mkiangalia kama ni program, the quality iko top notch kabisa. Sijui ni yapi ambayo mnaangazia kuhakikisha kwamba angalau the quality ambayo unapatia watazamaji, the subscribers, clients, iko bado top notch. Yaani isikuwe tu mnachukua tu program yoyote tu choka choka, unajua kuna vipimo fulani kuna vigezo fulani ambavyo mnaweka kama vipi?
Yeah, tuko na quality control team. Alafu njua hatuwezi sema program zetu zote ziko in HD. Alafu tuende tu tuchukue program.
But do I say?
Yes.
Ati amen to that, sema tena.
Hatuwezi sema. Unajua hatuwezi sema program iko in HD alafu tunaenda tu tunachukua program yoyote. Unajua kuna zile yenye tunajiproducia na kuna zenye ziko commissioned. So standard lazima ikuwe maintained.
Hizi programs zatoka wapi? Ni maanake DStv kuna uhusiano wa karibu, kuna ndoa na Kenya na Afrika Kusini pia.
Yes.
Sijui hizi programs zatoka wapi?
So we buy and then the others that we produce. So kama for example Maisha Magic Plus, kuna zenye sisi wenyewe tuna produce, alafu sasa kuna zile ziko commissioned. Hiyo tunachukua ama tunaletewa kutoka kwa watu hapa kwa hii market, wanakuja wana pitch, wana submit. Kuna pale kwa platform yetu kuna mahali una submit your pilot, tuna review kama storyline ina make sense na iko na tunasema if it has legs, yeah, tunaichukua.
Lakini kama haina legs inabaki hapo.
Kama imebaki imesimama. So the quality has to be one. And I have to also commend like our producer and general market ya production here in Kenya, it has improved. Ukiangalia kenye tulikuwa tunawatch kitambo na kile yenye tuko nao hapa hivi kwa platform yetu, even hata when you check other platforms generally, our production quality is improving day by day.
Iko.
So Kenyans are doing really a good job on the production angle. Yeah.
Shafi, nimekusikia sikia kwenye podcast, sijui nafikiri mko na other products za sports ambazo yani this season ndio mmezizindua this season compared to pengine previous seasons.
Hii season tunataka kuget in touch na the football fans. Tunataka kubuild a football community, not to get kila wiki tutakuwa tunafanya a podcast yenye tunaongea na mafans, tunafanya predictions kama venye tu Siana amwambia, goodie bags zitakuwa mingi sana.
Mtazifanya wapi? Kwa ofisi zenu ama mtatembea tembea? Maanake kuna shabiki ambaye ako katika kaunti yangu ya Kwale angependa sasa mimi nianze kutafuta fare nije Nairobi, mbona wasije tena kule? Mbona nyinyi msitembee? Pengine sijui kama
So tunatembea, wacha hiyo ya kutembea, tunatembea. Kama saizi tuko Kisumu pale tunafanya ma activation. Ukifuata hiyo caravan yetu uta win something, uta educate you about our content, vile utapata content uko interested in. September, first week of September, tuko Mombasa.
Tutakuwa pale Voi, Mombasa yenyewe, Malindi. Sawa, wenye wanataka kuja wenye wanataka kuja kutuona first week of September will be in Mombasa.
Mombasa ni raha bwana.
Na tutakuja na goodies. Yeah.
Alafu additionally tutakuwa tukitumia mitandao kama TikTok Live. So regardless of mahali mtu wako anaweza join in tu, wewe ukipata answer yako correct, tuko na jamaa anaitwa Bradley ata make sure umepata jezi yako ama whatever umewin.
Yes. Yeah.
Yeah.
Parting shot, si unajua kitu kizuri kinaisha haraka. Mwelekezi wangu sasa, haya, 1 second, 2 seconds. Wewe pia acha hata nitoe Parting shot pengine.
So parting shot is download DSTV Stream, subscribe on Compact, get to watch PL, Serie A, La Liga, and the many other leagues that we have. Pia follow our pages. You never know. Kuna magoodies pale, kuna majezi, we have good things coming.
This season yani
This season tuko na nyinyi.
Siana anasema kwa ufupi, this season hata usinunue jezi, usijisumbue na jezi.
Yes.
Sasa nini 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 kidogo unabarikiwa jezi. Nini nini kidogo una jezi.
See, una predict alafu unabarikiwa safely.
Mnabarikiwa. Au unasikia lakini una predict lakini unaingia kwa mitandao si ati we
Yes. Una predict. Yes. Yeah.
Mruki predict.
Nasikia na mwana mgongo, kwani nini? Ah. Kumbe no maana. Anyway, watu wa Manchester, mliona game ya Arsenal, msi lose hope bado, come on. Tuliwa outplay, tuliwa outshine, we outman them. Come on.
Yeah, by this is true. Tulicheza vizuri sana.
There's no single aspect yenye Arsenal walitudominate kwa hiyo game.
60% bwana.
Yeah. For the first time in a very long time. Wao timu ya tikitaka. Sisi wanasemanga ni timu ya counter. Timu ya counter inawashindaje possession?
It's true, it's true, it's true.
So watu wa Manchester, msi give hope bado. Come on, tulieni. Ngojeni muone Fulham venye tunawafanya. Unataka tubet?
Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani na swahiba wangu, marafiki zangu DSTV. Hawa bwana, nitakuwa baada kama wiki mbili, majuma mawili nawaleta. Yaani unajua, yaani huu uhusiano, hii ndoa hakuna talaka bana. Tuko tu hapa sako kwa bako. Mimi ni wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala Viwanjani. Shabash.